Edina Lema amekuwa kiboko kwa Simba Queen kwa sababu anawafahamu Simba Queen na anafahamu nani na nani ni wa kushikwa katika kikosi cha Simba Queen, lakini pia amekuwa na uzoefu wa kikosi cha Yanga Princess tangu kabla hajaondoka alifunga Simba Queen na sasa amerudi amewafunga tena. Haya ni maneno ambayo ameweza kutoa mchambuzi Deo Trafi ambaye ni mchambuzi kutokea TV3, ambapo ameweza kumpa maua yake na kumpongeza kocha huyo wa Yanga Princess ambaye ameweza kufanikiwa kuingia kwenye fainali kwenye kombe la Ngao ya Jamii ambapo kocha huyo aliweza kuitungua klabu ya Simba kwa jumla ya magoli 4-3 kwenye mkwaju wa penalti baada ya kipindi cha dakika 90 kuweza kumalizika kwa klabu ya Simba Queens na Yanga Princess kuweza kutoka kwa sare ya goli 1-1 na baadaye kuingia kwenye mikwaju ya penalti, na ndipo ambapo akaweza kuishinda timu ya Simba kwa kuweza kuwapiga mikwaju 4-3, huku akidai kwamba kilichomsaidia mwanadada Edina Lema ni pamoja na uzoefu wake wa ligi ya wanawake hapa Tanzania na vile kuifahamu timu ya Simba Queen vizuri zaidi na kumfahamu mchezaji nani ni nani na nani, kwa kuwa alishawahi kuwa na uzoefu na kikosi cha Yanga hata kabla hajaondoka, na aliweza kuwafunga Simba na sasa amerudi amewafunga tena Simba Queen. Na sasa Yanga Princess wameweza kuungana na JKT Tanzania kuweza kuingia kwenye fainali ya Ngao ya Jamii ambayo itapigwa siku za hivi karibuni hivi. Lakini ndivyo ambavyo mwanadada Edina Lema ndivyo alivyopewa maua yake na mtangazaji na mchambuzi wa soka kutokea TV3 hapa Bongo Tanzania. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.